Mwenye dhamana ya michezo, habari na utamaduni pamoja na vitu kama hivyo, kusema kitu kama hiko ni tofauti sana. Ni tofauti kwa sababu huwezi ukamwamulia mwanamuziki ambaye anapata feeling, anapata akili yake na mawazo yake mbadala kuweza kuyawakilisha kwenye jamii. Kama tunafikia level ya kuanza kuwapangia wanamuziki kitu gani cha kuimba, kwa kweli tumefikia kwenye hali ya hatari sana. Na kitu kikubwa ambacho naweza kukisema, sanaa inatakiwa imweke mtu huru na mtu anatakiwa atoe mawazo mbadala. Na kwa serikali iliyopo sasa hivi inaonekana inapenda tu wasanii waanze kuimba nyimbo za kuwasifia. Oh, mkifa majina yenu yataandikwa kwa wino wa dhahabu, lakini hawataki wasanii waweze kuwakosoa, kitu ambacho ni kibaya sana. Taifa hili limefika hapa kwa sababu ya nyimbo za ukombozi zilikuwa zikiimbwa na mababu zetu. Kina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere walielewa umuhimu huo, ndio maana walikuwa wanawatumia wazee kama kina Mwinamila, kina Tambalizeni na watu wengine kama hao. Kwa hiyo unapowaambia wasanii sasa hivi waimbe nyimbo zao kwa ajili ya maisha yao tu na washindwe kuimba vitu, pia wasanii sasa hivi waimbe nyimbo zao kwa ajili ya maisha yao tu na washindwe kuimba vitu vingine, maana yake unataka kutoa green light kwa wasanii sasa waanze kuimba mambo ya mapenzi. Maana yake unaweza ukaanza kuchochea tu kuhusu mapenzi na kupenda na kupenda na kushindwa kufanya vitu vya social ambavyo vingeweza kusaidia kuipeleka taifa letu mbele. Mimi naamini mwanamuziki ana sauti kubwa, anaweza akapaza sauti positively na ikasaidia kusaidia taifa letu ideologically, socially, culturally, economically, politically pamoja na sustainable development at all. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba watu wajipange na waruhusu wanamuziki waweze kutoa feelings zao. Anashindwa kuelewa kwamba wasanii kama kina Bob Marley, kina Lucky Dube walikuwa wanaimba nyimbo za ukombozi kusaidia. Ukombozi sio mpaka kuwafanya watu sio washinde kitu gani, hapana. Kuwatoa watu kutoka kwenye stage moja kuwapeleka stage nyingine. Msanii ana maono yake, ana jicho lake la tatu ambalo anaweza akaliona na watu wakalifuatilia na kulifanyia kazi. Kwa hiyo inaweza ikaleta ukombozi muhimu kabisa katika taifa letu kupitia sanaa yetu. Kwa hiyo ukimwachia msanii huru, unamfanya wasanii sasa hivi waimbe nyimbo zao kwa ajili ya maisha yao tu na washindwe kuimba vitu vingine, maana yake unataka kutoa green light kwa wasanii sasa waanze kuimba mambo ya mapenzi. Maana yake unaweza ukaanza kuchochea tu kuhusu mapenzi na kupenda na kupenda na kushindwa kufanya vitu vya social ambavyo vingeweza kusaidia kuipeleka taifa letu mbele. Mimi naamini mwanamuziki ana sauti kubwa, anaweza akapaza sauti positively na ikasaidia kusaidia taifa letu ideologically, socially, culturally, economically, politically pamoja na sustainable development at all. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba watu wajipange na waruhusu wanamuziki waweze kutoa feelings zao. Anashindwa kuelewa kwamba wasanii kama kina Bob Marley, kina Lucky Dube walikuwa wanaimba nyimbo za ukombozi kusaidia. Ukombozi sio mpaka kuwafanya watu sio washinde kitu gani, hapana. Kuwatoa watu kutoka kwenye stage moja kuwapeleka stage nyingine. Msanii ana maono yake, ana jicho lake la tatu ambalo anaweza akaliona na watu wakalifuatilia na kulifanyia kazi. Kwa hiyo inaweza ikaleta ukombozi muhimu kabisa katika taifa letu kupitia sanaa yetu. Kwa hiyo ukimwachia msanii huru, unamfanya.